Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie pepon na akhera pia, wangie pepon.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, channel yenu mnayoipenda ya masala ya dawa. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria wa Kaguo, na hapa nipo katika sehemu mlioizoea katika mradi ama project ya dawa ambayo ni ujenzi wa markaz ama dawa center ama information center, madrasa, ina majina mengi tu. Alhamdulillah, leo ni tarehe 9 Dhulqaada na ukipenda tarehe 8 June. Tarehe 9 Dhulqaada 1443 au tarehe 8 June 2022. Mpenzi mtazamaji, hapa ni kuwakumbusha tu, au ni wito, ni ukumbusho, na nina imani kwamba kwa sababu watu wengi wameniambia Ramadhani usife moyo, endelea kutukumbusha, basi niko hapa kwa ajili ya ukumbusho tu kwamba mjengo huu unahitaji support ya kifedha ili tuweze kukamilisha. Huu mzigo ni mkubwa, lakini hatuwezi kumbebesha mtu mmoja, kwa sababu wanaofanya kazi hii ni mimi na wewe mtazamaji wa Straight Path Dawah. Hakuna mtu mwingine tunayebishia ofisi yake ama mlango wake kwenda kumwomba usaidizi huu. Kwa kweli mpaka hapa tulipofika 100% hatujawahi kumwendea tajiri yoyote au maskini yoyote au Muislamu yoyote kumwambia atusaidie kujenga markazi hii. Mpenzi mtazamaji, kazi hii inaenda kwa sababu ya moyo wa, tunasema moyo wa kiasi ama moyo mkunjufu. Wewe unatazama, unaona kinachofanyika, unakuwa updated kama kuna plaster, kama kuna plumbing, kama kuna painting, unajionea mwenyewe. Alhamdulillah, siku ya leo mafundi wameshinda wakipiga plaster katika sehemu ya dormitories, sehemu ya kulala wanafunzi. Washamaliza kupiga plaster sehemu ya mamkuli, yani dining. Dining hall imeisha, kitchen imeisha, toilet ya huko chini imeisha, ofisi pale imekamilika na wakapanda juu. Kwa hivyo sasa wako second floor ambayo ni kwenye dorms. Sasa kilichobakia ni kwenye choo peke yake, lakini juu na plaster za pembeni pembeni huku washamaliza, na inshallah kilichobakia sasa kwa ajili ya weather, nafikiri mnajionea hapa Mlima Kenya ikifika wakati huu baridi inakuwa ni kali. Kwa hivyo inshallah, mpendwa mtazamaji, mafundi watahama na kuja upande huu wa juu, kwa sababu tayari mlango mmeona pale fundi akitengeneza. Kwa hivyo mlango wa hapa uko tayari na watakuja kwa ajili ya kuanza kupiga plasta huku juu. Wakimalizana na eneo hili hapa, tunaweka zile tanki za maji, kisha tunarudi tena huko third floor. Third floor ni sehemu ambayo kuna nyumba za wafanyakazi, walimu, maustadha ama maustadhi watakaokuwa wanafundisha katika eneo hili.
Na vile vile kuna sehemu mbili, kuna vyumba viwili vyako wewe kama mgeni anayetembelea markazi hii. Kwa hivyo kuna sehemu ya kuwachukua wageni. Kwa hivyo hivi ni ama hii project ni project kubwa, lakini ni ngumu. Ingekuwa sio nyinyi kuniambia Ramadhani sife moyo, endelea, kwa sababu tunatafuta jana sote, mwenye kikubwa mwenye kidogo, tunaleta pamoja, na ndio maana tumeweza kufika hapa. Ingekuwa nimekufa moyo kitambo sana nikaiwachilia mbali, lakini kwa kweli kwa kuwa bado kuna ile motisha, basi niko hapa. Ndugu Waislamu, kilichotuleta pamoja ni la ilaha illallah. Sio kwamba Ramadhani ni rafiki yangu, hapana. Na marafiki wengi lakini sijawaambia. Kwa hivyo kilichotuleta pamoja, kinachokufanya wewe utazame, kinachokufanya wewe uchangie, sio kingine, ni kalimati tauhid ya la ilaha illallah. Na vile vile Uislamu ndio umetuleta pamoja. Ndugu mtazamaji, nambari ya mchango ni ile ile, kama unaijua ni ile ile. Kama hujaijua basi itakuwa inapita hapo katika skrini yako. Unaweza ukachangia kwa chochote kile ambacho utaweza kuchangia. Kwa ukumbusho tu, kilichobakia hapa kuna plaster ya second floor na third floor kwa nje bado, lakini first floor, I mean ground na first floor tayari zimepigwa plaster. Kwa ndani nimekwisha kuwaelezeni. Kwa hivyo hii floor ya tatu ambayo tumekwisha kusema inahitaji kupigwa plaster, na pia haina madirisha hata moja. Kwa hivyo kama kuna mtu anaweza kuchangia kama ni dola zake 2000 tuweze kununua madirisha ama kutengenezewa madirisha, basi Mwenyezi Mungu atamlipa. Kama kuna mtu vile vile atasema mimi nyaya za umeme ama za stima nitanunua, basi jengo hili ukiangalia hivi najua zitachukua rolls kadhaa, yani yale mabunda kadhaa. Kwa hivyo vile vile kuna mwingine atasema mimi siwezi kununua chuma, siwezi kununua rangi, siwezi kufanya makubwa makubwa, lakini na uwezo mdogo wa kutoa shilingi yangu 1000. Jua kuna watu wanafanya kazi hapa, kuna mafundi, kuna watu wa mkono. Kila siku ya Mwenyezi Mungu wanapokea ujira wao. Kwa hivyo unapotuma hata shilingi 500, jua imelipa mtu mmoja wa mkono. Ukituma shilingi zako 1500, jua kuna fundi amelipwa pahali. Mambo ni mengi mpenzi mtazamaji, kwa hivyo sitaki nielezee into details nini kinachohitajika. Nyinyi mnajionea wenyewe. Na kazi hii kwa kusema kweli imeenda kwa kasi, imeenda kwa kasi kutokana kwamba usimamizi unaenda vizuri, mafundi wanafanya kwa kujitolea, wanaosimamia wanafanya kwa kujitolelea, na vile vile ni kazi ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja anafanya akiona hofu katika moyo wake. Tunajua kwamba mlipaji ni Mwenyezi Mungu, na inshallah tunaombea wote wanaotoa na wasiotoa ambao wana nia ya kutoa lakini hawana cha kutoa, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia zao. Kwa hivyo inshallah imamu yuko hapa na vile vile ananisikiliza sikiliza. Imamu, sijui una lipi la kusema, maana ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, huwa tunachangishana mawazo. Kama hakuna cha kutoa biamwalikum, basi na nafsi zenu wa anfusikum, basi imamu na wewe hata kama ni nafsi yako basi uweze kuwasalimia watazamaji. Wengi wanaambia msalimie Ustadh Said, basi njoo nao wasalimie inshallah. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni hayo. Huenda labda imamu anaukumbusha pia kuhusiana na hili, basi tumsikilize na imamu wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Watukufu wa Islam, kwangu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa pale ambapo kwamba tumefikia, ni mahali ambapo kwamba tunaelekea katika janna. Jengo tulilolisimama juu yake hili ni jengo la janna. Kwa hivyo nafikiri ni mengi sana yale ambayo kwamba shekhe wangu ameyaeleza kwa ulimi fasaha, kwa yule mwenye kuelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia khairul kalam ma kalla wa dalla, uzuri wa maneno ni yale machache yenye kufahamika. Na kwa mara nyingi sana tunazungumzia jengo hili vipi ambavyo kwamba tutalimaliza, Na malengo yetu kaona tunazungumza namna ya kulimaliza. Ni wewe ndugu yangu ambaye kwamba unatazama katika chaneli hii, kama ulivyoambiwa, huu ni wakati ambao kwamba ni wakati wa siasa, kweli urongo, katika nchi yetu hii ya Kenya.
Kweli.
Lakini hatujamuita mwanasiasa yeyote tumwambie tununulie mabati, tununulie cement, tununulie chuma, tulipie fundi. Abadallah. Ni wewe ambaye uko hapo unaangalia chaneli hii, kile ambacho kwamba unatoa ndicho ambacho kwamba kimesimamisha mjengo huu mpaka pale umefika. Ni fahari iliyoje iwapo umetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na pale ulipotoa unaona ndicho kile. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia lan tazula kadama abdi hatta yusalu an arba'ati alhisal, huwe hakitaondoka unyayo wa mwanadamu siku ya kiyama pale aliposimama mpaka aulizwe juu ya mambo mangapi? Mambo manne. Katika yale mambo manne, kutokana na wakati na hapa kuna nyesha nyesha na si mvua bali ni baridi, mambo manne yale tutaenda lile ambalo kwamba tumefanya nini, tumelikusudia. Ataulizwa katika mali yake, mina aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Katika mali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu ataulizwa ile mali ameikusanya vipi, vipi ameweza kuipata, na baada ya kuwa ameikusanya akaipata ni ya halali, pia anaulizwa upande wa pili vipi ambavyo kwamba amefanya nini, ameitumia. Kwa hivyo unaonaje ndugu yangu, kama umekusanya pesa yako ya halali halafu pia ukaitumia katika njia ya halali, njia ambayo kwamba inakusaidia katika dunia, njia ambayo kwamba inakusaidia wakati wa kufa, njia ambayo kwamba inakusaidia kaburini na inakusaidia siku ya kiyama. Ni kheri iliyoje! Kwa hivyo yangu ni shukurani na kuwaomba tusivunjike moyo. Hapa sisi kweli shekhe wangu alivyosema ya kwamba nyinyi ndio mnatupa moyo, lakini pengine ingelikuwa labda shekhe wangu ameachana na hii shughuli kitambo, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu alimjalia ile halawatul iman, ndiyo ambayo kwamba ukimpa aya moja, umpe hadithi moja, umpe nasaha, yeye hushika ile nasaha na akasonga mbele, akayasahau yote yale ambayo kwamba humwandama baadaye. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, tusiwe gamu kiasi cha kuwa mpaka taasisi zetu tuweze kusaidiwa na watu ambao kwamba si Waislamu. Haileti picha mzuri. Haileti picha mzuri. Ni vizuri aonekaniwe Waislamu wenyewe ndio ambao kwamba wamejenga jengo lao na wenyewe wanakuja kufungua jengo lao, wale wengine wakija tu wanakuja kufanya nini? Kuangalia. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, kama mlivyoelezwa yale yanayohitajika, bado kuna gharama ambayo kwamba inahitajika ili mjengo huu uishe, ndio shekhe wangu naye aweze kupumzika. Saa nyingine anataka kusafiri, hawezi. Saa nyingine anataka aende dawa zake, hawezi. Hata saa hizi anakaa anafikiria ahali yake, ako mbali Nairobi, maili ngapi kutoka hapa?
Kilomita 100 tu.
Kilomita 100. Lakini imefanya nini? Kuenda pia si sana, nakuja hapa alale msikitini, mara ameenda amelala nyumbani. Yote imemkosesha raha kwa sababu ya kuona mafundi wanaenda vipi. Kwa maana Wadigo na msemo wao usemaje? Jambo mwenye, yaani kitu ni mwenyewe. Ukisema utaamini mafundi watakuwa 100%, abadala, utakuja kukuta mambo ambayo kwamba hayatakuridhisha. Ndio maana naye anawacha kila lake ambalo kwamba ni la yeye mwenyewe binafsi, anakuja hapa kuangalia mafundi. Anaingia saa nyingine saa 2 mpaka saa 12 ndipo anaondoka. Saa nyingine kwanza analala hapa hapa. Saa nyingine hata tunaswali naye fajiri. Haya masaa yote anakuja, lakini akifika hapa akienda kuleta pengine labda ni kitu kinatakikaniwa, anakimbia dakika 5 amerudi kwa sababu ya kuangalia jengo hili. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia nacho, tunakuomba ukilete kwa mkono salama, kwa mkono wa amani, mkono ambao kwamba ni kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tunalihitaji sana jengo hili.
Kusema kweli hatuna wanafunzi kwa sababu ya shughuli nyingi ambazo kwamba wako nazo, lakini tukiwaweka hapa tutafurahi, na mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu tutafanya nini? Tutafurahi, kwa sababu kila atakayefanya ibada hapa wewe unapata fungu. Kila ambaye kwamba anatoka anaenda kufanya dawa, wewe unapata fungu mbele ya Mwenyezi Mungu. Utakuwa umejaza kikapu kilicho namna gani? Kwa hivyo watukufu wa Islam, tunachoomba kwa unyenyekevu, tunachowakumbusha, tunawaomba tushikane pamoja vile tulivyoanza. Kwanza inatakikaniwa ziwe kama zile mbio za marathon. Wakati tuko karibu na kumaliza ndipo unazidisha mbio zaidi. Isiwe umefika karibu na mwisho ndio unapunguza, hapo utapitwa, na ukipitwa huwezi fanya nini? Huwezi ukarikava tena. Kwa hivyo hapa ni karibu na mwisho, na ndiyo pazito, na ndiyo ambapo kwamba panahitaji juhudi. Kwa hivyo hapa lazima tuende mbele kusonga moja kwa moja, tushukuru na tusimame wakati ambapo kwamba tutakuwa tunalifungua jengo hili na kuanza kuitisha wanafunzi. Wa ila huna, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Shukran Imam kwa maneno hayo machache yenye kueleweka. Umenikumbusha kitu kuhusiana na wanasiasa. Tupo katika kipindi cha kampeni. Watu wanapiga kampeni kutafuta nyadhifa mbalimbali, vyeo mbalimbali au kazi. Wengine watafuta labda kujulikana, kwa hivyo lazima watengeneze vitu vinaitwa banners, posters, nini, wanachapisha mabango, wanabandika, tunawaona picha zao, vyama vyao. Lakini sisi, mpenzi mtazamaji, bana yetu ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Na juhudi zote sio kwa ajili ya Ramadhani ajulikane au Ustadh Saidi ajulikane. Tunataka la ilaha illallah ijulikane kila nyumba, mlango kwa mlango, ikiwezekana inshallah, ieleweke vile inavyostahili kueleweka. Uislamu wache kueleweka kinyume ya vile Uislamu ulivyo. Uislamu dini nzuri, watu wengi wakiufahamu Uislamu bila shaka wataupenda Uislamu. Kwa hivyo sisi hatuendei mwanasiasa yeyote. Tunajua wako Waislamu pia wanatafuta vyeo, kuna wanasimama magavana, kuna maseneta ni Waislamu, na vile vile kuna Waislamu wanawaunga mkono, wanatumia mali zao kuwafanyia kampeni. Lakini na sisi tunaomba Waislamu, mtazamaji wa Straight Path Dawah, tumia mali yako kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala kampeni, ajulikane na watu wampende ili waweze kusilimu na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tumfanyie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampeni, ajulikane, watu wampende, wamfuate, na inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa sote katika Jannatul Firdaus. Kwa hivyo tutarajii kwenda kwa mtu kama nilivyo, tumetia hiyo nia kwamba inshallah Mwenyezi Mungu nijalie nisimwendee mtu yoyote kwa ofisi yake, kwa nyumba yake, maana kuna udhalili fulani hufanyika. Na utakuta Waislamu wengi mashallah wana makampuni makubwa makubwa, lakini pale kwa reception unayemkuta sio Muislamu. Maana unaweza kumkuta mwingine anamwambia asalamu alaykum, anamwambia sio leo, sio leo, siku nyingine. Hata ile wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh hamna. Kwa hivyo Waislamu tupambane humu humu inshallah, ili tustiriane, tusidhalilishane na ile heshima idumu inshallah, kwa sababu lazima pia watu waheshimiane. Ule mdogo wako pia usimdhalilishe, mpe heshima yake, na wewe mdogo mheshimu mkubwa wako. Yaani watu waheshimiane. Na nasema hata si kwa Muislamu mpe heshima yake, na si kwa Muislamu pia mheshimu Muislamu, na watu wataishi vizuri katika nchi hii. Kwa hivyo nisiongee mengi, inshallah huenda tutakutana katika dawa mitaani au dawa mashinani, vyovyote vile dawa ni dawa. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na atulipe sote.
Na hadithi pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha akatuambia, wazhad fi ma inda nas yuhibbaka nas, vipe nyongo vilivyoko na watu, watu watakupenda.
Unasemaje Imam? Naam.
Kwa sababu usione wana makampuni namna ile kawa kila wakati unakanyaga kanyaga pale, pia nao watakuchukia. Lakini wakati ambapo kwamba unatosheka na kile ambacho kwamba unapata unawawacha nao, basi ndipo ambapo kwamba watafanya nini? Watakupenda. Na alhamdulillah vile umesema uitangaze kalima la ilaha illa Allah nyumba kwa nyumba, soko kwa soko, mlango kwa mlango, njia kwa njia, miji kwa miji. Alhamdulillah, unaona leo tumetoka wapi? Kaheti Boys.
Miaka mingapi tangu ifunguliwe ile shule?
Ni kweli hapo. Kwanza kuna jambo imamu, kwanza utueleze kuhusiana na Kaheti Boys. Ni shule kubwa na takriban wanafunzi 1000. Unakumbuka siku ya Idi tuliweza kupokea wageni kutoka shule hiyo, walimu na wanafunzi kuja kusali. Wanafunzi ndio waliletwa na walimu wao kuja kuswali. Imamu wetu, hiyo shule, maana leo umekuwepo katika kufunza, hebu tupe ahwali.
Alhamdulillah, ilikuwa nimeitwa katika hiyo shule kwa siku nyingi, lakini ni vile ambavyo kwamba hali ya imamu mnajua na shughuli nyingi, harakati za hapa na pale, lakini Allah leo amenijalia nikaweza kufika kwa ile shule na nimekaribishwa vizuri tu alhamdulillah, nikaweza kukaa na bodi wale ambao kwamba walikuwa pale, wao wamekubali watoto wao kufuata Uislamu ndani ya hiyo shule kwa sababu ya kuona yale makaribisho mazuri ambayo kwamba tuliwakaribisha nayo katika siku ya Idi.
Na shule yenyewe sio shule ya Kiislamu, lakini wanaosimamia ama ni shule ya Katoliki.
Ni Catholic. Na pia Sheikh wangu wamesema ya kwamba wako tayari kutupatia mahali tuweze kujenga msikiti mdogo, wale wanafunzi walioko pale wa Kiislamu wawe wakiswali pale.
Naam.
Maana waliwaambia baada ya hapo, baada ya ile sherehe wakawaambia sasa fanyeni hivi, mkienda nyumbani kila mtu aje na nini, na mswala wake, wenyewe wanaita mkeka, aje na mkeka wake. Wale watoto wakaja na mkeka. Sasa saa hii hata kama ni wakati wa dhuhuri wanatandika tu kwa kiwanja kwa nyasi huku wanatawadha wanaswali. Sasa yule deputy principal akaniambia wanapata shida, saa nyingine kunanyesha, saa nyingine ni fajiri, inakuwa ni shida. Kwa hivyo wakasema ya kwamba vile tunaendelea watakuwa tayari kutupatia mahala tuwajengee ili wawe wakiswali, wajue ya kwamba hawatengwi hata kama shule ni inasimamiwa na Wakatholik.
Na hiyo ni juhudi kubwa sana, na vile vile inafaa, sijui nitumie neno gani katika kuwapa kongole wale wasimamizi wa ile shule, wale mababa wa kanisa na wengine, kwa kutambua kwamba Uislamu, swala inatakiwa Muislamu aswali wakati ambapo anatakiwa kuswali. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban maukuta. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, na huenda hii ikawa ni nusura kubwa sana katika shule zetu ndani ya Kenya, wakakuwa recognized Waislamu, wanawake wetu ama wasichana wetu wakatambulika kwamba imani yao wanastahili kuvaa hijabu, kufunika kichwa, na wakaheshimika hivyo hivyo. Hapa Central sisi tuko na dhehebu katika Wakristo wanajiita Wakorino, ambao wanawake wao huwa wanajifunga kichwa kitambara. So wale vile wanajistiri vichwa vyao, na inakubalika hata shuleni utaweza kuona watoto wao wa kike wamejifunika vichwa ama wamejistiri vichwa vyao. Hivyo hivyo Muislamu na yeye aweze kupewa haki yake na yeye ajistiri. Na wewe ukipewa hiyo nafasi pia uitumie vizuri, usitumie vibaya. Uwe na tabia njema ukiwa shuleni na uwe na tabia njema ukiwa popote pale, na ndipo Waislamu tutaweza kupata heshima. Naona manyunyu yanazidi, imamu ameanza kujikunyata, lakini itabidi uvumilie. Cameraman vile vile uvumilie hapo ili ujumbe huu uweze kufika na ueleweke. Kwa hivyo inshallah, kama vile tulivyoeleza Waislamu, tafadhali tafadhali na waombeni tena. Hii ni kazi ngumu, lakini inabidi tuseme tena na tena kwamba tuweze kuchangia katika ujenzi huu. Kuna ndugu zetu mashallah wakiona tunazungumza hivi wana respond. Kuna wengine wanatuombea dua, utapata pale kwenye comments wanatuombea dua, na vile vile hatuchukulii for granted, tunatilia maanani na tunasema amin, Allahumma amin. Na vile vile hata wewe ukituombea, Mwenyezi Mungu tunamuomba aanze na wewe kukulipa kabla hata hajafikisha, nawe kwanza upate share katika yale uliowaombea wenzako. Na kama huwezi kuchangia, hata ukipiga simu na ukatoa maoni, vile vile Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hayo. Kwa hivyo nambari zetu ziko hapo, ukipiga utanipata inshallah. Unaweza ukataka kuongea na imam utaongea naye, lakini nambari zetu zote hizo ukipiga inshallah utazipata au utatupata. Kwa hivyo kwa hayo machache, Dawa inaendelea, tutakutana inshallah katika dawa mitaani, dawa mashinani na popote pale inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hapa tutakoma, tunawaambia tuweni na hima kulingania.
Hapa tutakoma tukiwaambia tuweni na hima kulingania.
Ndiyo ya kuandama alotuachia wetu muadhama tumwanabia, wetu muadhama tumwanabia. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah.
Allahu Akbar, la ilaha illa Allah.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم.
أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف.
فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم.
إذا ظلم الهموم
وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم.
وعم الظلام،
هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم. وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم.
فكم من دعاء أصاب المعالي، وكم من دعاء أزال التخوم.
أخي مهما ضاقت عليك الليالي، صلاة من القلب تمحو الغيوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما